Ni faraja kuona kwamba wiki hii Benki Kuu ya Tanzania imetangaza kusimamia taasisi ndogo za fedha, hatua itakayosaidia kuwalinda wananchi dhidi ya mikopo isiyo rasmi na ya kinyonyaji. Ule mtaani tunaita kausha damu. Inachukua sana vitanda hii. Ripoti ya Finscope 2023 inaonyesha upatikanaji wa huduma za kifedha za kibenki nchini umeongezeka kutoka asilimia 17 mwaka 2017 mpaka asilimia 22 mwaka 2023. Hata hivyo, ripoti hii inaonyesha kwamba bado kuna safari ndefu. Fedha nyingi bado zinazunguka katika sekta isiyo rasmi. Hii ni changamoto inayoweza kushughulikiwa kwa kuongeza elimu ya fedha kama mnavyofanya hii leo kupitia Zogo Mchongo. Elimu ya fedha ikiimarishwa, wananchi wataweza kutumia huduma za mikopo, kuwekeza kwenye masoko ya mitaji na dhamana, maeneo ambayo bado ushiriki wao ni mdogo sana. Ndugu zangu, kama naibu waziri mwenye dhamana ya sekta ya habari, utamaduni, sanaa na michezo, naomba kutoa rai kwa taasisi za fedha kuja na programu maalum za elimu ya fedha kwa wasanii na wanamichezo. Hili kundi mara nyingi hujikuta lina kipato kikubwa kwa kipindi kifupi, lakini bila elimu ya fedha maisha yao ya baadaye huwa ni magumu sana. Nyinyi wenyewe ni mashahidi na sina sababu ya kutaja mtu yoyote kati wakati wa kutoa mfano huu. CRDB mna fursa kubwa kupitia majukwaa kama CRDB Bank Federation Cup. Hivi imeisha hii eh? Ina bingwa tayari? Taifa Cup, CRDB Marathon ambayo inakwenda kufanyika Agosti 17 na mbio za baiskeli za Shinyanga kwa watani zetu kule, na nawaomba sasa benki ya CRDB mtumie fursa hizi kufikisha elimu ya fedha kwa wanamichezo wetu, wanaihitaji. Ndugu zangu wageni waalikwa, katika kumalizia hotuba yangu nakipongeza kitengo cha masoko cha CRDB Bank kinachoongozwa na Bi Jocelyn Kamuhanda kwa ubunifu wa kipindi hiki. Makofi hayatoshi. Nilitangulia kusema awali kwamba kuna msururu wa vipindi vya ubunifu, lakini unaona haviwezi kudumu kwa sababu mbalimbali, lakini miongoni mwayo ni jinsi ambavyo ubunifu unakuwa mdogo na uko limited sana kiasi kwamba havina mwendelezo mzuri ama hata mapokeo yake hayawezi kuwa mazuri. Kwa hiyo hili mnalolifanya, hasa kwa kuwa mmekwenda mpaka msimu wa tatu mtawalia na hamuonekani kama mnasimama anytime soon, ni jambo la kupongezwa sana. Asanteni sana. Zogo Mchongo ni mfano bora kwa masoko, kuwa masoko yanaweza kuwa chombo cha mabadiliko ya kijamii. Pia nawashukuru washirika wa uzalishaji InFocus, Clouds Media Group na Azam Media kwa kuhakikisha kipindi hiki kinawafikia mamilioni ya Watanzania. Waandishi wa habari mliopo, kazi yenu ni muhimu sana. Tunawaomba mtusaidie kufikisha ujumbe huu kwa taifa. Na baada ya kusema hayo, sasa natangaza rasmi uzinduzi wa msimu wa tatu wa Zogo Mchongo kwa niaba ya serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza.
Purchase your tracks today.
Body Peace.